Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunazo kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyosema kwamba niliwamiss kweli kweli wanafamilia wa Together, na ni siku nyingi sana, takriban miezi kama 9 hivi kama sijakosea, sijakuwa hewani na nimerejea tena. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafurahi kuwa pamoja nanyi tena. Hapa tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady, vile vile mme wa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bana, kiukweli nimeona kuna watu wanamsifia kwamba ni mwanamke ambaye anaonekana kuwa na mapenzi ya dhati kulinganisha na jinsi alivyo. Unajua jinsi alivyo Zari tunamsifia kiukweli. Zari ni mrembo. Japokuwa warembo ni wengi, lakini Zari ni miongoni mwa wanawake ambao ni warembo. Alafu ni mwanamke ambaye ana miaka mingi na amemaintain uzuri wake licha kuwa watu wakwambia kwamba oh, mara mambo ya surgery vitu kama hivyo, lakini still yuko vizuri sana. Zari yuko vizuri pia kwa sababu naambiwa yeye ni mwanamke ambaye pia kachanganya, babu yake still alikuwa ni Mhindi kule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zari the Boss Lady tunasema kwamba ni mwanamke ambaye kidogo amejaliwa. Sasa Juma Lokole bana ameweza kuposti video hapa, nitakuwekea uweze kuiona. Ni video by the way ambayo ikimuonyesha mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na mume wake. Zari anakuambia akiendaga Uganda yeye huwa kazi yake ni kutumikia ndoa, akirudi South Africa huwa ni kazi kazi. Na wanamsifia kwamba ana mapenzi ya dhati, akipenda akipenda amependa kweli kweli. Na wanakuambia kipindi hicho yupo na Diamond alikuwa anampenda kweli kweli, lakini Diamond akawa ni mtu wa mambo mengi. Ukiangalia pia hata Shakib mwamba huyu ana enjoy kwa sababu Zari ana mapenzi ya dhati. Tuangalie kwanza video hiyo afu tuone pia Juma Lokole ameandika nini kwenda kwa huyu dada Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake au mme wake.
I'm recording, I'm recording. That's why I was recording. That's why I was recording. I'm recording, I'm recording. That's why I was recording. That's why I was recording. I'm recording, I'm recording. That's why I was recording. That's why I was recording. I'm recording, I'm recording. That's why I was recording. That's why I was recording.
Kama kuangalia video, Juma Lokole akaja sasa kwamba hawa nao wamedumu, tuwapigie makofi kidogo kwa sababu walishamzoea Zari ni mtu ambaye mara nyingi huwa adumu kwenye mahusiano. Tuliweza kuona, unajua kabla hajawa na huyu bwana alikuwepo na jamaa mmoja alikuwa anamuita Dark Stallion, kitu kama hicho kama sijakosea. Kama nitakuwa nimekosea basi mtanikosoa wana Together Online. Lakini pia alikuwepo na jamaa mwingine alikuwa bisho bisho fulani hivi. Kwa hiyo Zari of course this time ni kama vile kadumu, ndio maana pia Juma Lokole anakuambia kwamba tuwape makofi kidogo maana wamedumu kweli kweli. Of course amedumu, alafu ukiangalia na umri pia unachangia mtu naamua kutulia sehemu moja, lakini ndio hivyo nakwambia watu ambao anawapata ndio basi wanakuwa na mambo mengi. Anapata kijana ambaye bado naye anafikiria kuwa na mtu mwingine. Alafu ukiangalia kuna ule ushawishi wa kwamba huyu bana huyu mara anakuzidi umri, mwisho wa siku atazeeka, wewe fanya hivi na hivi. Unajikuta mtu anaamua kutafuta mwanamke mwingine, lakini Zari bado ni mwanamke ambaye yuko safi. Sasa baada ya Juma Lokole kusema kwamba hawa watu wamedumu tuwape makofi, huwa kwamba watu wazima wakijifanya meters hata huwa hawanogi. Wanasema kwamba Zari huwa ana mapenzi ya dhati kweli kweli, ila anaowapata sasa ndo wanakuwaga changamoto.
Sio kwamba kwa Chimama na Chibaba walienda wapi? Okay, anauliza kwani Chibaba na Chimama walienda wapi? Manake Wema Sepetu pamoja na Whozu lilishia wapi? Wasi kwamba umenikumbusha mbali kweli kweli, hadi penzi nisharisahau. Wewe anasema kwamba Juma unajitahidi sana kufuatilia maisha ya watu, mbona wewe mpenzi wako hatumjui? Tuambie kwanza shemeji yetu yuko wapi, alafu ndo tumpigie makofi Zari the Boss Lady. Wasi kwamba kudumu bila kuzalishana nako ni ujinga. Huyu anakuambia kwamba Zari the Boss Lady amedumu pamoja na huyu mwamba, lakini kudumu kwenye penzi bila kuzalishana ni ujinga. Wasi kwamba wamedumu kwa sababu wanakaa mbali mbali. Mwanaume yuko Uganda lakini mwanamke yuko South Africa, ndio maana wameweza kudumu kwa muda mrefu, vinginevyo wangekuwa washaachana hawa. Wasi kwamba mpigie makofi kwanza wewe, acha kutuambia sisi mambo ya kijinga. Wasi kwamba Diamond alifeligi sana katika wanawake ambao wako smart na wenye akili wanaojielewa, basi Zari the Boss Lady ni namba moja, ila yeye alishindwa akaamua kufanya mambo akafanya mambo ya ovyo. Wewe unasema kwamba wapigie wewe kwanza makofi kwa sababu ndio wanakulisha, alafu sisi unatuambia hayatuhusu hayo, pambana na hali yako mkuu. Wewe unasema kwamba hawaachani watadumu milele. Wasi kwamba Zari kajipata kwa kweli. Mwanzoni alikuwaga hajapata mwanamume ambaye anaeleweka. Wasema hapana, Zari anakula nyama laini ambayo haijakomaa, huku kijana naye anakula nyama ngumu ambayo imekomaa. Yaani Zari kashaenda umri wake. Wasema kwamba wali nazi unarudi lini? Wasema kwamba watu wazima visheti. Wasi kwamba wataachanaga tu, huwa havina muda, ni swala la muda tu, likifika wataachana, wala sio utani. Wasema kwani Chibaba na Chimama wapo wapi siku hizi? Hilo penzi nalo lilikuja kasi na mkasema watadumu, mwisho wa siku wakaachana. Mwingine anasema kwamba ila Waganda ni challenge, ila Waganda ni challenge gani sasa? Sasa Shakini naye andika vitu vya ajabu. Wasi kwamba kivyao bana, kila mtu apambane na hali yake. Mimi penzi langu alieleweki huku, alafu nikae kwanza kupigia makofi mapenzi ya watu. Walimwengu si unajua kila mtu analia na la kwake. Anakwambia penzi lake halieleweki, halafu aanze kupigia makofi watu wapi na wapi. Anakwambia hicho kitu hakiwezekani. Bora akaacha tu akabaki kwa mpenzi mtazamaji, lakini sio kupigia makofi penzi la watu. Mwingine anasema kwamba kisha arudishe mabegi yake. Juma Lokole, wewe wapigia makofi, sisi hayatuhusu. Sisi hayatuhusu. Huyu mwingine anasema kwamba awacha wapendane tu Juma Lokole, na wewe pendana na mpenzi wako, si ndio? Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu kwenye peji ya Juma Lokole baada ya kumpongeza mwanadada Zari the Boss Lady kuhusiana na uvumilivu wake kwenye mapenzi. Unakwambia this time ni kama vile kavumilia kweli kweli na ameweza. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa, channel pekee ambayo inakupatia gospel za kutosha, usisahau kusubscribe channel hii kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me.
Our hearts beat.